Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
What's up Tanzania, karibu katika Global Entertainment, na kama ambavyo unajua tuko katika mwezi Disemba, tunakaribia kufunga mwaka 2017 na tuna open a new year 2018. Karibu katika Global Entertainment ambapo leo tuko na ENOCK BELLA. Tumepiga story mbili tatu na Enock kuhusiana na muziki wake lakini na maisha yake in general mara baada ya kutoka kwenye kundi la YAMOTO Band. Enock amedrop ngoma yake ya Sauda lakini hajaipa gap, akaachia tena ngoma nyingine inaitwa Nitazoea. Shida ni nini? Ni kwamba ana compete na ASLAY na BEKA au ni vipi? Tunaye ENOCK BELLA kwenye Global Entertainment.
Hey, hey. Ooh, yeah. Ah, eh. Kwa nini uwe feki kwa penzi la kuungaunga, eh? Ni bora uende straight kuliko kunifunga funga. Mwenzako naogopa stress, ukicha wanifunga funga, eh. Unaka baby face, eh. Hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Kama unitaki bora useme bye bye, ili ukaji nafasi ukaishi kwa kujidai. Huenda nikawa nuksi upande wako nisikufae, uondoe mikosi tutaonana baadaye.
Naitwa ENOCK BELLA the Best, hapa msanii wa Bongo Fleva. Nimekuja na ujio mpya ambao ni kama bonus, naitwa Nitazoea badala ya Sauda. Na nia na mazumuni mpaka nimeleta Nitazoea kwa sababu unajua wengi walikuwa wanaamini kwamba Nitazoea, kwamba Sauda nimebahatisha na sina uwezo wa kufanya kitu kikubwa kama Sauda. Unajua, najua instrument gani ambayo nitakayotumia katika muziki wangu, nikiiweka au nikimpa producer anaweza kanitengenezea muziki ambao mzuri kwangu mimi utaweza kunifanyia kitu kikubwa. Na ndio maana nikafanya kitu hiki ni mradi kuweza kumshangaza hata shabiki wangu ambaye alikuwa haamini kama mimi naweza nikafanya kitu kikubwa katika muziki huu. Ndio maana nimekuja na hiki kitu kingine. Nitazoea, nimezungumzia yale manyanyaso. Unajua kuna ile hali unampenda mwanamke, uwe umemuoa ama la hujamuoa, unaishi naye maisha ndio kawaida, na ushaishi naye muda mrefu, unampenda, umempa thamani yote kutoka moyoni na umempa mapendo yote ambayo wewe ulikuwa unahisi yakimfikia mtajenga uzio mkubwa sana wa mzizi wa mapenzi kwenu. Lakini mwisho wa siku anakuja anakubadilika, anapenya taratibu, anatoka nje, anakutana na watu wengine nao, kuna watu wengine nao pia wanamwaga ng'ombe hatari. Umeona? Anaanza taratibu, anaanza kukusukuma taratibu taratibu, mwisho wa siku unaona visa vidogo vidogo, unaambia kwa nini unamuuliza, lakini anakupata jibu hili, kesho anakupata jibu hili, mwisho wa siku mwenyewe sasa unachoka vile visa. Unaambia basi sawa, ni heri yaishe, nenda tu, mimi nitaishi.
Baby umeniwasha pili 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 mpaka mwenzako alisina woi woi woi.
Kwenye upande wa management ambao unanisimamia kwa sasa katika mziki wangu, nina mtu ambaye ananisimamia, lakini sijaipata ile management bado ya kuweza kunisimamia katika mziki wangu. Ila kuna mtu ambaye ananisimamia sasa hivi katika mziki wangu na kuhakikisha kila kitu kinaenda. Umeona? Endapo kuna mtu anahitaji kuwekeza kwa ENOCK BELLA katika mziki wangu, sawa, ruksa, unakaribishwa tuje kufanya kazi. Wengi kabla ya moto kwanza kuvurugika, kila mtu kwenda kufanya kazi peke yake, wengi walikuwa wanafikiria kwamba mimi nabebwa na mimi sina uwezo wa kufanya kitu cha kwangu mimi mwenyewe. Unajua, kwa sababu ya moto nilikuwa nafanya kama mtu ambaye ni kichombezo tu katika bendi, ili kutengeneza flavor, ili kutengeneza pia bendi kwa tofauti katika sanaa yetu ya Tanzania. Umeona? Sasa nilichokiamua au nilichowaambia wale watu, niliwaambia kwamba sasa hivi siwezi kufanya kazi na bendi aina yoyote mpaka mimi pale mambo yangu atakavyokaa sawa. Ina maana mimi mwenyewe muziki wangu nitakavyoweza kuutangaza, mpaka niutangaze muziki wangu na watu kujua kabisa kama ENOCK BELLA ana uwezo gani, na hapo ndipo nitakapokuwa tayari kufanya kazi na mtu mwingine. Lakini ukiingia kwenye band saizi nyingine kuweza kunisimamia, hapana. Saizi nafanya kazi mimi mwenyewe. Kama mtu kweli una uwezo kutaka kusimamia muziki wangu ENOCK BELLA, karibu tufanye kazi. Lakini sio kuniambia eti bwana kuna bendi fulani nataka niweke, hapana, siwezi kufanya bendi sasa hivi.
Kila mtu ana shauku kutaka kujua mimi ninachokifanya nini, na kila mtu pia ana hamu kutaka kusikia mimi mziki wangu ule, kwa sababu umesikia Sauda si ngoma ndogo, ni ngoma kubwa na ambayo inaishi na mtu anaitamani kusikiliza kila siku. Kwa hiyo nina uwezo pia kutengeneza kitu kikubwa ambacho kitakachoishi kuliko hata nitakavyoingia katika bendi nyingine. Ni heri niwe na crew yangu tu, baadaye tutakavyokuwa tayari kila mtu kashasimamisha vitu vyake, tukirudi pamoja bora vile vile tuendelee, kwa sababu wenyewe tunajuana na kila mtu anajua uwezo mwenzie. Tuzungumzie kwenye ukimya. Ukimya wangu mimi mpaka kufikia hatua leo ndo nakuja kutoa ngoma, nilikuwa wapi kipindi chote? Cha kwanza, Yamoto tulikuwa ni watu ambao wenye upendo, na sio tulikuwa tuna upendo sana mpaka kesho. Na mpaka kesho kutwa tuna upendo bado ule ule, na mtu akiwa na issue yake katika kazi yake lazima tukutane ama tupigane simu kama tuambizane, bwana kuna kazi yangu hii na hii na hii, unaweza kunisaidia nini au unafikiria nini juu ya hii kitu, ama kama iko sawa sawa, lakini kama kuna vitu vya kuongeza tunafanya. Umeona? Waka tunashirikiana hicho kitu. Kwa hiyo ukimya ulitokana kwamba kila mtu alikuwa anataka kuonekana kwa muda huu mmoja. Lakini baadaye tulivyokaa pamoja tukaanza kudiscuss kwa nini kila mtu asipewe nafasi yake au tusipeane nafasi ili tusije tukaonekana kama tuna ugomvi. Unajua tusionekane kama tuna mabifu, kwa sababu unapotoka kwa pamoja baadaye lazima ingekuwa tu tata. Yaani Beka katoa, Aslay katoa, mimi nimetoa, Maromboso katoa, ingekuwa tu ugomvi. Baadaye kila mtu anaanza kushindanisha sasa, ngoma huu na huu ipi kali, ngoma huu ipo kali. Sasa hapo ndipo ugomvi ungeanza. Nafasi tulioachana nayo, yani tuliokuwa tumekiana yale magepo yalikuwa ni mazuri sana. Kila mtu alikuwa anaonyesha uwezo wake kwa nafasi yake. Kwa hiyo nikizungumzia kwa Aslay, kwa vile ambavyo yeye alianza, kwa sababu yeye ndiye tulimwachia afu ndipo akapata Beka. Nizungumzie kwa Aslay. Kwa Aslay ngoma yake ambayo mimi nilikuwa naipenda, na so nilikuwa naipenda mpaka kesho. Ngoma ya Pusha mara mwisho tulikuwa kwenye show Geita. Tulikuwa wote ambao tulikuwa Geita. Akaniambia taka tusikilizishe watu, akamwambia bwana kuna ngoma yangu hii nataka niache, si unaonaje hii ngoma? Hem tusikilize, tukakaa tukasikilize, nikamwambia ngoma yako katika ngoma zako naipenda sana hii ngoma. Sana ninaipenda. Na tuzungumzie hapo tu kwanza. Nilikuwa naipenda sana ngoma hapo. Kabla hata haijatoka na mpaka ilipotoka mimi ninayo chumbani kwangu. Napenda kuisikiza sana ngoma. Kuhusu kufanya vizuri kati ya Aslay na Beka, wote wanafanya vizuri, lakini sasa kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake. Wote wanafanya vizuri. Ngoma libebe nayo. Yaani kuzungumzia kwamba ngoma za wanangu nazo, mpaka ngoma za Maromboso ambazo hazijatoka mimi nazo. Nakaa nazo nasikiliza. Napenda sana kwa sababu wote tunapendana. Ugomvi hatuna, na ndio maana mwisho wa siku hata tulipokuwa katika ile tamasha la Fiesta lilofanyika juzi, tulienda na tukaperform wote ili mradi kuwadhihirishia Watanzania kama sisi hatuna ugomvi, sisi bado ni upendo wetu ule ule, na tayari kuna kazi ambazo zipo, umeona, ambazo baada ya mimi sasa kuridhika kwamba jamani mimi sasa hivi nimeridhika kwa hizi ngoma zangu nimezitoa hapa, hata tukileta na ngoma nyingine na kundi hapa fresh, lakini mimi hapa fresh. Maromboso na akishatoa akisema bwana hapa sasa hivi hata tukitoa tunatoa, lakini tuna ngoma mpaka za kundi tunazo. Tuzungumzie vitu ambavyo mtu ambaye anataka kunimanage awe navyo ni vitu gani? Kitu cha kwanza, lazima ajue msanii wake anahitaji nini. Au kwanza lazima ajue, cha kwanza lazima ujue muziki ni nini. Kwa sababu unaweza ukawa una mtu anahitaji kukusimamia lakini hajui maana muziki. Unapohitaji muda huo wa kwenda studio au muda ambao unataka utunge ngoma, yanaweza kukupa ratiba nyingine. Na muda huo ndio ushamwambia bwana saizi mimi sihitaji ratiba nyingine, nina ratiba yangu ya kuandika ngoma tu. Ila lazima ajue muziki ni nini. Akijua maana muziki ni nini, ataweza kupatia nafasi nzuri tu wewe ya kutengeneza vizuri tu muziki wako. Sababu mimi nahitaji muziki wangu nikae nao muda mwingi kuweza kutengeneza. Sababu situngiwi, natunga mwenyewe na mashairi yangu huwaga nakaa nayafikiria kweli kweli. Kwa lazima nikae muda mwingi kuweza kutengeneza kazi zangu kama muzi hivi za nje. Na kitu cha pili, lazima ajue matakwa ya msanii. Msanii anahitaji nini? Msanii anahitaji. Mimi napenda sana kuperform na live kuliko hata playback. Hiko kitu cha kwanza. Kwa lazima ajue kwa huyu ni msanii au ni mwanamuziki, kwa sababu ukiwa ni mwanamuziki basi wewe unaweza kufanya kitu chochote cha band. Kwa hiyo mimi cha kwanza hiko, lazima ajue muziki wangu, anajue muziki ni nini. Cha pili lazima ajue matakwa ya msanii ni nini. Cha tatu ambacho ninachokitaka kiongozi huyu ajue time ni nini. Kwenda ndani ya muda ni kitu bora sana kuliko nje ya muda. Kwa hiyo muda ni mali sana kuliko kudharau kitu chochote. Kwa sababu muda ndio utakao kufanya wewe ukaendelea katika maisha yako. Kwa hiyo ukiudharau huo muda huwezi kufanikiwa. Kitu ambacho kilikuwa kinanifanya au kinanivutia hasa kupata mtoto mapema kabla ya ndoa. Unajua mwisho wa siku kila kitu ni business. Niliamini kwamba nikimpata mtoto mapema itakuwa business. Wakati napata mtoto Tayari mwanangu kuna vitu tayari kwa tayari ishaanza kumtengenezea vya kuingiza pesa mapema tu. Mwanangu aliweza kuingia wakati mdogo tu, lakini aliweza kupita kwa sababu mimi mwenyewe babake pia nilikuwa na jina langu tayari, na yeye mwenyewe pia ukiangalia hata special appearance yake kumwangalia unamuona kabisa mtoto ambaye yuko good. Yaani mtoto ambaye bishoa mdogo, lakini kumwangalia ni kama Nilan vile. Kwanza kitu ambacho na kitu ambacho kilitokea na kuniumiza sana katika kitu chochote. Hamna kitu ambacho kiliniumiza katika maisha yangu mpaka kesho na mpaka nakufa kama kumpoteza mamangu. Unajua mamangu mimi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipa hamasa sana kuliko hata babangu. Yaani mamangu alikuwa ni mtu mmoja ambaye ananitia moyo katika kitu chochote nitakachokiona kifanya. Na yeye ndo mtu ambaye alinishauri kwamba mwanangu, acha udensa, imba. Na ukiimba utafanya vizuri kuliko hata katika kudensi kwako. Na leo naamini maneno yake, hakubahatika kuweza kutumia chochote cha kwangu toka naanza muziki wangu. Lakini kile ambacho ninachokipata huwa naenda katika kaburi lake, nafanya nafanya sadaka, huwaga pia naenda namuombea iko. Umeona? Yeye atakula dua kwa sababu ameniacha mwanao kwa sababu ya dua. Kwa hiyo mimi nitasimama mbele yake mpaka kesho. Na kitu ambacho kinanifurahisha na kilinifurahisha sana, kilinifurahisha mpaka kesho nitakuwa nacheka pindi nitakapokiona hicho kitu chenyewe, mwanangu. Yaani nilipopata mtoto nilifurahi sana, kwa sababu pia mtoto huyo nampenda sana, nampenda sana Raymond wangu sana. Hata nibatike nipate mtoto mwingine pia nitazidi kumpenda kwa sababu ni mtu ambaye napenda sana watoto. Kuwa karibu na wavuta bangi, sijawahi kuwa karibu na wavuta bangi kwa sababu mara nyingi mimi nashinda ndani, nikitoka ndani katika mishemishe zangu. Umeona? Hivyo, lakini kuwa karibu na wavuta bangi siwezi kujua tabia ya mtu. Huenda nikakaa nakaa nao, lakini sijui undani wao kama wanatumia ama hawatumii. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mpaka leo hii kaniweka hai, na kingine napenda kuwashukuru mashabiki ambao mnanisupport katika muziki wangu. Na maana mnapenda kile kitu ambacho ninachokifanya. Nikiwa au ningekuwa kama si akiwapendezi kile kitu ambacho mimi nakifanya, basi ningekuwa mnanikosoa. Sababu wakati nilipokuwa kimya nilikuwa naona comment zenu. Leo hii natoa kazi nzuri, mnanisupport na naona comment zenu zilivyokuwa tamu mpaka na enjoy wakati mwingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Na kwa sasa nimeachia ngoma mbili. Nimeachia Sauda na nimeachia bonus track ya Nitazoea. Unachotaka ukifanya sasa hivi unaweza kuingia katika bio yangu pale ya Instagram, ukiklik na kupeleka moja kwa moja kwenda kuisikiliza Sauda. Na ukiingia mule ukishai click ile bio, kule ndani kuna Sauda utaiona, kule ndani utaona Nitazoea, ngoma nzuri, safi. Kwa nini zile picha za ndoa ziliweza kutrend vile? Picha za ndoa zilikuwa zinaashiria nini? Zile picha za ndoa zilikuwa zinaashiria kwamba ni ujio mpya sasa wa Enock. Hivyo. Kwa sababu nilikaa muda mrefu kimya. Kwa hiyo sasa nikaa najiuliza nitafanya kitu gani hapa kati ili mradi kuweza mtu kuweza kumwamsha na kuweza kumweka tension kwamba ENOCK BELLA sasa anakuja na anakuja hivi. Umeona? Ile ndio sababu na watu wakubwa ambao waliweza kutoa ushauri mpaka nakuja kuzipost zile picha. Na sio kuziposti mimi, waliozipost ndugu zangu. Hao ndugu zangu ndio watu ambao waliweza kutoa go ahead ile kwamba Enock itakuwa hizi picha hizi zianze kwanza kwenu. Ili mradi kuweza kumtengenezea yule shabiki wako au yule mtu ambaye alikuwa na hamu ya kutaka kujua ENOCK BELLA sasa atakuja na nini. Mwanzie na hiki. Akiziona hivi mtu atakuwa attention.
ENOCK BELLA the best, yeah.
Sauda mtoto wa mama, simama wakuone wala utabasamu tu. Kamoyo kananisa kama kaugonjwa nipone, imani yasimama kwako tu. Mama sita deile wameremeta, mimi hoi kabisa, nashindwa furukuta, ai tena macho ya kuita, vile kama unanita, kifuani saa sita, sizungushi kabisa kwako. Baby umeniwasha, pili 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 pili, naumia yo yo. Yo, naitwa ENOCK BELLA the Best hapa, unaangalia Global TV.
Kama ambavyo mwenyewe umeweza kumsikia ENOCK BELLA ameongea mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. I hope kwamba baada ya kuiangalia hii hapa Global Entertainment utakuwa umemjua vizuri kabisa ENOCK BELLA. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikusii tu uendelee kuangalia Global TV Online, lakini kama bado hauja subscribe unafanya makosa makubwa sana. Chini ya video hii kuna kiboksi kimeandikwa neno subscribe. Kliki pale na kisha ukliki alama ya kengele ili uweze kujoin kwenye familia ya Global Entertainment.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita, lakini Johni ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza. Hakika itapendeza.